Bwana we. Ni huyo hapo Mr. Gido Movie Bank, ni muuzaji bora kabisa wa filamu aina mbalimbali. Aise, kutana na Mr. Gido, ni wauzaji bora kabisa wa filamu aina mbalimbali kama za Kihindi, za Kituruki, Nigeria, Filipino, Japanese, yani movie aina mbalimbali, single movie. Kutana na Gido huyo hapa. Yaani Gido ni sehemu ya burudani, ni kisiwa cha burudani, kila kitu DJ yeye, kila kitu yeye. Pia vile vile Gido anauza katuni za watoto aina mbalimbali. Hatujaachiana na hapo pia Mr. Gido tunauza simu, memory card, protector, betri za simu, AV cable, USB cable, card reader, charge za simu. Tunatengeneza kadi za sherehe aina mbalimbali. Na kama pia una simu yako mbovu, njoo kwa Mr. Gido Movie. Tunatengeneza simu pia. Yaani Mr. Gido ni eneo la burudani aina mbalimbali. Hatujaishia hapo Mr. Gido. Tuna Mr. Gido Production. Yaani tunashuti video pamoja na kupiga picha kali aina zote. Pia vile vile tujawaacha wale wasanii wa kizazi kipya, yani Bongo Flava, tuna Mr. Gido Record Music. Ndio maana tunasema kwa Mr. Gido hakujawahi kosekana kitu wewe. Hebu nenda kwa mwamba huyo hapo. Rastamani huyo hapo ndio Gido mwenyewe sasa. Huyo ndio baba nao mwenyewe na ndio huyo. Pia vile vile tunarekodi matangazo ya audio pamoja na video. Cheki kwa namba za simu hizo hapo, zipo kwenye screen yako. 0788441788, 0750441789. Huyo ndio Mr. Gido mwenyewe. Tunapatikana Tabata Mtambani. Tunawakaribisha wote. Aisee, utaharibu mlango huo, unafanya nini huko? Ah, Idovia. Uko hapa eh? Alpha. Nilidhani umepungua kidogo.
We had small delay at the park. That's why.
Hey, yeah.
Sasa nioneshe mahali nikapaki begi ili sasa tuongee vizuri.
Oh, you're going out?
Yes, so go inside, make yourself comfortable. I will be right back.
Sasa mimi naenda nje mara moja kukuangalizia kitu chochote. Wewe ingia ndani, mimi nakuja hapo kwa ajili yako. Bila ya kujua mjuba nini kinatokea. Anaanza kuisifia nyumba seni kubwa sana. Ajaendelea, maafisa wametokea.
Officers.
Officers.
Good afternoon, sir.
Good afternoon.
Mchana mwema, mchana mwema pia. Vipi?
We have a warrant to search this house.
Tuna kibali cha kuja kukagua hii nyumba.
This house. The owner.
Mimi sio muhusika, muhusika ametoka nje mara moja.
That's the owner. He just.
Kuna muhusika ametoka hapo, amepishana naye, amevaa kikofia fulani hivi juu.
Sir, I'm just coming here. This house.
Mimi sihusiki, mimi sihusiki afisa. Jamaa anajitahidi kuelekeza, lakini wamba akasema je, wewe ni muhusika. Ikabidi mmoja aingie ndani kwa ajili ya kwenda kufanya ukaguzi. God of yeah. Yaani hajui kinachoendelea. Cheki afisa alichokuja nacho. Hey! Afisa, hivi ndo nimevikuta humu ndani. Umeona? Oh, oh. Mimi sihusiki chochote jamani. Wewe uko chini ya ulinzi. Tulia hapo hapo.
I have nothing to do with this.
Mimi jamani nimefika hapa hata ndani sijaingia. Mimi ni mgeni hapa, sio mhusika. Kijana wewe, kuwa makini hapo. Wewe tunakukamata wewe.
The possession of a law.
Tulia wewe, acha utukutu hapo. Kwako tumekuta madawa ya kulevya haya hapa na bastola hii hapa. Wewe ni mhalifu.
Will be used against you in the court of law. Officer, now move it.
Sasa walichomwambia kwamba natakiwa tuongozane na wewe mpaka katika kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Jodave yeye akasema sawa tu, haina shida. Yaani mtu unaweza kukamatwa bila kosa lolote. Ndio leo tunamwona jamaa yuko jela hapa.
That was her.
Kwamba unaweza ukakamatwa wewe hujahusika chochote na ukala miaka na miaka ukapigwa nyundo.
Don't do anything. At least me I be area now.
Dunia ndio ilivyo. Haya majamaa yao yashazoea kukaa jela. Yaani yeye anaona flat, anacheka cheka muda wote. Cheki. Lakini jamaa amekuwa mtu mwenye mawazo sana. Leo ni siku nyingine tunamuona mwanadada Princess yuko ofisini.
Come in.
Dennis kama kawaida, yaani yeye ameshatimba ofisini leo, anaendelea kubembeleza bembeleza.
That's all right.
Nimekuja kukuona.
You shouldn't bring affection to
Mapenzi na kazini wapi na wapi?
I brought you lunch.
Wewe ni mzungumzaji siku zote. Mimi nimekuletea chakula tu hichi hapa Princess Ure.
entertain visitors
Samahani, siwezi kufanya hivyo vitu, sawa eh?
for everything.
All right.
Sawa, kama hauko tayari.
I'll see you when you don't talk.
Nitakuona ukitoka kazini tuonane. Sawa, haina shida. Jamaa analeta mapenzi mpaka kazini. Mwanamke anambia wewe toka bwana wewe. Pumbavu nini wewe? Kiukweli mwanamke huyu ampendi mshikaji. Sema sasa ndio hivyo sasa. Leo ni siku nyingine kabisa yani. Siku ya pili tena bwana Dennis akuacha kutokuja ofisini pale. Kama kawaida yake. Anafika ofisini anakunja na nini kama kwake. Check.
Hello, baby.
Do we call this stalking or what?
Tunahitaji hii kujitahidi sana kuwa muelewa wewe. Wewe nimeshakwambia jana, si ndio? Lakini kwa nini unashindwa kunielewa? Nilivyotaka kuongea na wewe haujanicheki.
Ask if you can have dinner.
Nilikuja hapa kuuliza tu.
No.
Hakuna.
Disappoint you, but
Samahani kukatisha. Samahani kukatisha tamaa. Mimi nishakwambia hivi. Jioni sina muda.
taken as well.
Next tomorrow.
Kesho je?
Can you please excuse me?
Hivi unaweza kuniacha tafadhali?
I'm very busy.
Ofisini kwangu sinaga hayo mambo na sitaki kabisa kuuliza hayo mambo ya mapenzi mapenzi haya.
All right.
Okay, sawa, acha mimi niende bwana.
That girl no gree. Four boys and I like.
Jamaa bado yuko huku jela anakula ugali maharage tu.
Dribble this one, dribble me.
Hakuna jinsi, yeye hana msaada wowote. Familia haipo. Yaani yupo yeye na yeye, ina maana yeye binti peke yake ndio kumsaidia. Akashangaa anaitwa.
Now.
Kuna mtu kaja kuita hapa Igodove.
What's not do?
Yeye mwenyewe anashangaa, nani? Mimi sina ndugu hapa.
Your God don't do it for you, be that.
Huyo atakuwa ni mpuzi, usiende huyo.
2 years!
Mara tunamwona Igodove ameshatoka anamkaripia Alpha.
And you call yourself my friend? How will
Mimi sina rafiki kama wewe. Unaweza kuwa muda gani mimi nimekaa kule jela?
I know I owe you a huge.
Najua, samahani rafiki yangu.
Apologies?
Unaomba samahani?
Do you really think
Urafiki gani huo? Huo ni urafiki kweli huo?
to bring back 2 years that I have lost? What be that?
Miaka miwili mimi nimekaa kule. Unajua nimepoteza nini na nini? Miaka miwili ndio najua ndugu yangu, nisamehe.
Calm down.
Jamaa akawa anamplease mshikaji.
My heart.
Kutoka moyoni mwangu, naomba unisamehe mshikaji.
Just relax, please.
Naomba nakuomba Igodofi. Nisamehe mwenzako jamani, eh? Mimi sikujua chochote ndugu yangu. Kaa chini tuongee vizuri.
That one.
Ikabidi Igodofi amuelewe na akasogea mbali, hataki kabisa mazoea na yeye. Najua lazima utakuwa una njaa sasa hivi. Ngoja nikanunue chochote tule. Wewe.
Don't leave this place. Because the last time you left.
Yaani unataka uondoke tena? Unakumbuka lile siku lile? Eh? Hivyo hivyo uliniambia uenda kuchukua chakula umerudi mwisho wa siku nimekamatwa. Jamaa anacheka tu. Unataka nikafungwe tena miaka miwili?
Stop now. Don't tell me you are afraid again. What is it?
Unaogopa tena rafiki yangu? Unaogopa nini tena wewe? Eh? Sasa tunamuona baba anaongea na mwanaye hapa.
And ensure that you give the check to the contractor.
Na uhakika anataka uende kule kwa mkandarasi kwa ajili ya kusimamia kile kitu. Sawa?
General, so
Na saa 10 nina kikao sasa leo. Kwa hiyo jitahidi upange mambo yako vizuri.
yes.
Have you forgotten?
Baba ndio umesahau na maana?
Forgotten what?
Nimesahau nini?
You promised EJ a royal lunch today.
Ulichoahidi kwenye eneo la uzinduzi ile kule. Yaani kuna royal kwa ajili ya uzinduzi.
I even saw.
Baba akasema hiyo ni mbaya sana.
I was thinking it's for her coming.
Watu wanategemea wewe uje baba kule.
Right. I guess I will have to reschedule my meeting with the PG.
Baba anamwambia ni sawa, sasa panga muda wako upya ili utenganishe ya mambo. Baada ya kikao mimi nitafanya hilo jambo. Mtoto alifurahi kweli kweli huyu. Akasema wow.
Muona bwana Alpha yuko na Igodofe. Anamwambia mahali hapa
It's a nice place.
inakusikiliza vizuri.
Good.
Safi sana.
Edozie, I owe you a lot.
Nakuhitaji sana katika maisha yangu.
You know where to start from.
Sijui nianzie wapi kukueleza rafiki yangu.
Start from here.
Lakini niliamua kuanzia hapa hapa. Naomba unikubalie ombi langu.
What request are you making?
Ombi gani unataka wewe?
First to manage
Ukubali ombi langu kisha usimamie hii nyumba iwe ya kwako.
you in something better to do soonest. This house now belongs to you.
Nyumba hii si mali yako, ila nataka iwe ya kwako.
What are you doing in this house?
Wewe unaongea nini wewe? Acha utani bwana.
It's not a joke.
Sio mzaa bwana, mimi siwezi kukutania.
Well, once again, congratulations on your new house.
Huu ni mwanzo tu, sawa? Hii nyumba itakuwa yako kuanzia sasa.
I'm serious.
Mimi niko serious, sikutanii Godofrey. Jamaa amini anasema we mtu mmoja unaweza kufanya hivi.
You're welcome.
Thank you.
Amesema asante sana. Mshikaji anasema usijali ndugu yangu. Asante sana kwa kunisaidia kaka.
Thank you. Obinna, thank you.
Asante, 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 asante. Yaani kasema asante kama nani hivi.
See,
Usijali ndugu yangu.
that is not good enough.
Huyo jamaa aliyekufanyia hivyo wewe ukawa sio hivyo, sasa utakuwa bora zaidi yake. Bado mimi nakwambia. Tena hongera sana kwa sababu utakuwa na maisha mazuri. Sasa leo tunamuona bwana Dennis amekuja mpaka kwa binti, anamsubiria anapotoka kwenda kazini amnyakue. Binti ametoka anamshangaa huyu jamaa vipi huyu? Princess, nimekuja bado nasisitiza ombi langu.
I honestly do not have time for
Kweli sina wakati wa kuongea na wewe kwa sababu naenda kazini.
too early.
Ni mapema sana umewahi.
Aye.
I am already doing that.
Tayari nafika kazini sasa, sihitaji kuongea na wewe. Yeye Kashi, nifungulie mlango. Ameitwa Kashi kule afungue mlango, yeye bibi aondoke princess. Sasa jamaa yeye yupo na ua lake. Kiduku kama Molson, check. Jamaa anashangaa tu, macho yana masharubu yale kama yale Vanny Boy, masharubu yamemtindika. Anaita utozi hapa. Jamaa anaumia, lakini kiukweli kabisa kutoka moyoni mshikaji anampenda princess. Lakini naye sasa princess moyo wake tayari uko kwa mtu mwingine. Nini afanye hapo? Anampa wakati mgumu sana princess. Sasa bwana Okachi baada ya kufunga gate, msikie sasa.
Oga, come dey go, I wan love
Kaka, toka nje nataka nifunge mlango. Jamaa akasema sawa. Wewe fanya haraka bwana wewe.
you. Wetin be this one now?
Wewe unakaa unamsubiri nani sasa? Muhusika kashatoka. Toka nje nifunge mlango. Princess yuko kazini, lakini leo anakuja binti huyu hapa. Anakuja binti akiwa na harakati zake, lakini akimkuta princess yuko kwenye mawazo sana.
What's it?
Kuna nini? Mbona upo hivyo?
He's back.
Amerudi tena nakwambia.
Calling and saying sweet things to me.
Who is back?
Nani amerudi?
Edozie.
Naona
Dennis.
huyu huyu unamjua wewe.
Dennis.
Dennis?
Who is Dennis?
He was my...
Dennis ni nani?
We were deeply
Alikuwa mwanasheria wangu kabla ya yote haya.
happened.
Kabla ya kitu chochote kutokea kwenye mstari wangu. Anamhadisia sasa mahusiano yake yeye na Dennis alikuwaje? Dennis alikuwa mtu wake kitambo sana wewe.
Walikuwa wanapendana sana na Dennis, lakini alitokea mjuba mmoja kujulikana akatokea wapi, kampiga chuma Dennis. Mama ikabidi achanganyikiwe. Mama wangu wewe. Mama tunaomba msaada jamani wewe. Baby wangu pole jamani wewe mama yangu. Baby pole jamani msaada. Mtu yoyote aliyekuwa hapa tusaidie sisi. Dennis waita jamani, anaita hadi waita, waita tusaidie. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Afterwards,
Baada ya hapo
abroad for surgery.
alipelekwa nje kwa ajili ya upasuaji. Tangu wakati huo
Until a few days ago when
hatukuonana tena mpaka miaka miwili imepita.
Do you still love him?
Bado sijakosea lakini
is the problem? I'm so confused.
Nina tatizo limenichanganya sana kichwa sana. Kiukweli sijui kama nitaweza kulikabili.
Sweetheart, search your heart.
Uone moyo wako nini unataka.
Heart deeply.
Chunguza moyo wako kwa kina kisha utajua ni upi sahihi.
And please, do not let the thought of
Na tafadhali usiruhusu kuondoa akili zako ovyo ovyo. Sawa eh?
while you search your heart, good luck.
Huku ukifanya kazi utakuwa sawa. Sawa eh?
I want to the file.
All I see is love, true
Yaani mapenzi yana historia ndefu sana. Dennis kumbe bwana alikuwa mtu wake tangu kitambo. Sisi wote tulikuwa tujui. Tunamuona mtoto wa mfalme wa kiume naye pia ana mawazo. Ni mapenzi haya yanasumbua watu. Yaani naye kuna mtu kampenda, huyo mtu aliyempenda ni wa mtu naye. Sasa babake hapendi kusikia hicho kitu. Kuna watu wanalia jamani kwa ajili ya mapenzi. Mimi sijawahi kabisa kulia.
Dad,
Baba, good sana.
Problem.
Una tatizo gani wewe?
Where is she?
Wapi yuko wapi wewe mwanamke?
come with me.
Akuja na mimi mbona?
Why?
Kwa nini?
Did she change her mind?
Alibadili mawazo yake, si ndio eh?
Dad, it's not from her. From her brother.
Kaka yake ndio amebadili mawazo yake. Alinikimbiza na panga kaka yake kwao. Panga?
Someone in my kingdom, a sword with a cutlass?
Mtu wangu mimi. Chazi roho yangu mimi Caritas.
Doesn't he know who you are?
Si anakujua wewe au hakujui? Hey! Dani ndio kakufukuza wewe.
I think it has gotten to that.
Kumbe bwana mchumba, kumbe bwana Nisi ana mchumba yule.
It doesn't happen to be his friend.
Akitokea kuwa rafiki yake, lakini ilitokea tu kuwa hivyo.
Let me teach him a lesson.
Haijalishi.
Be necessary. Instead, it will complicate the whole issue. Please.
Hii tatizo zima baba nitalimudu mimi mwenyewe, wala usiumize sana kichwa chako.
Please.
Anajua babake ana pressure, ndio maana anambia baba tafadhali acha nitalisolve mwenyewe.
love. Ọ na-eme m n'obi, oh,
Sasa princess anarudi kutoka kazini, bwana Okasha anakimbia kufungulia geti.
love. True, true, I've fallen in love.
Kama kawaida yake Okasha na virubu na kijunga chake kile.
Ọ dị m n'arụ.
Jamaa tangu namjua huyu hajawahi badilisha nguo.
True, true, I've fallen in love. Ọ na-eme m n'obi, oh.
Princess anarudi bila kujua kuna jamaa mmoja hii hajaondoka. Alipofukuzwa na Okasha akarudi tena. Jamaa kiganganizi huyu, jamaa huyu Dennis huyu. Princess anashuka kwenye gari bila kujua kuna mtu fulenge anamsubiri. Kufika hapa anamuona. Yeye Okasha kasema huyo huyo. Jamaa yuko na ua lake hapo, kaenda kumtinga binti kwa mbele asiingie ndani.
My princess, I love you.
My princess, nakupenda sana.
Honestly, my life.
Can you hear yourself speak?
Unaweza kusikia ukiambiwa kitu wewe? Unanipenda?
All these years, you never called.
All this is.
Ukuwahi kuniita hata siku moja hilo binti mfalme. Ni miaka miwili tu imepita, lakini yaani naomba unielewe.
To have moved on with
Kwa hiyo miaka miwili kwako wewe ni midogo, si ndio?
my married. Huh?
Kama ningeolewa je, ingekweje?
Indeed.
Mungu alijua hilo, ndio maana alikuacha usiolewe.
Very stressful day and I need to rest. Excuse
So why? Nahitaji kupumzika saizi, nisamehe kwa hilo.
Princess.
Princess, jamaa kachoma hadi ndani.
Princess, naomba jamani unielewe mwenzako jamani. Mimi hapa nimekufa nimeoza. Yaani hata nikinywa maji na kuona kwenye glass, princess.
Princess.
Can you let me be?
Unaweza kuruhusu uniache nikae peke yangu? Nahitaji kuachwa peke yangu jamani princess. Jamaa naomba nisamehe, nakupenda sana. Nataka urudi kwenye moyo wangu. Nakuomba jamani princess unikubalie. Binti mfalme. Unajua wanawake wana huruma eh?
No.
Mwanaume ukilia hivi kwa mwanamke lazima kuelewe.
Set me back.
Sasa kama unabisha wewe nenda kalie. Kwa huyu anayekuacha wewe kalie uone kama atakuacha.
Get up.
Ukihitaji nikusamee naomba usimame.
All I see,
Hey, imeisha hiyo.
true, true, I
Mimi sina haja ya kuongea kitu hapo, shuhudia mwenyewe.
love you. All the monaru. All I see is love. True, true, I've fallen in love.
Nilisema nisiongee lakini imeniuma sana. Huyu jamaa anakupatia mno mno.
Oh, hey.
Jamaa kuchelewesha, cheki sasa, cheki wanapoamka, cheki jamani.
Yes. I miss you so much.
Jamaa kala vitu vyake mzee.
I miss you.
Sasa anamsifia wewe uko vizuri sana jamaa.
I'm so excited that you came at the right time.
Ninafurahi sana kusikia hivyo. Wakati ufaao itapendeza zaidi.
Anyway, you won't understand. Let's forget about it.
Hata hivyo nimefurahi pia. Sawa, lakini sijakuelewa.
All right. Come here.
Usijali baby, nakupenda sana mwenzio. Nadhani inabidi uolewe haraka sana.
Not so fast.
Sio haraka sana wewe. Swala kuolewa subiri subiri kwanza. Yaani Dennis hataki kuchelewesha hivi vitu. Asubuhi kumekucha, jamaa kaamka mapema sana kwenda kuandaa breakfast, yani chakula cha asubuhi. Kamkaangia mwanadada vitu vizuri vizuri ili amchanganye.
Morning, angel.
Habari za asubuhi. Wake up baby, wake up. Amka amka amka, amka upate kifungua kinywa.
Baby, you won't kill me, love.
Ah baby, amka bana kitandani, inabidi upate kifungua kinywa wewe.
Anything for you.
Nimekuandalia kila kitu kwa ajili yako. Baby kula. Tamu, tamu.
This.
Unajua kupika wewe Dennis wewe. Alishukuru sana baada ya kuona chakula kitamu na amesema nimekipenda sana chakula chako. Jamaa akasema asante. Yaani mapenzi bana anavyorudi. Hey, mnajikuta mnapendana sana. Ngoja uishe mwezi hapa. Basi ikawa hivyo kama tulivyoshuhudia hilo swala. Siku nyingine mwanadada alitulia zake hapo, yuko TikTok wanafanya mawili matatu pale kwa ajili ya kumwangalia Mr. Gido. Lakini jamaa yeye kama kawaida yake, jamaa anajikuta yeye shaukani. Jamaa anajikuta yeye mzee wa kuchikuchi. Anataka jambo lake liende haraka mno.
Morning.
Yeah, good morning. Hope you slept well.
Nimelala tu lakini kule naona na kuotaota wewe.
You're welcome.
Thank you.
Karibu sana sasa.
You're so beautiful.
Yaani wewe ni mrembo sana.
Hey.
Hey we.
What exactly are you up to?
Unafanya nini haswa? Eh?
Surprise for you. Oh.
Surprise.
Nina mshangao kwa kweli. Eh? Marafiki ndio. Jamaa anataka mfanyie surprise mwanamke.
All right.
Eh, Dennis, unatoa nini wewe? Dennis, wewe unatoa nini?
My princess.
Sasa mimi acha niseme tunaishia hapo, tukutane tena katika episode inayokuja ya 6.
Tutajifunza mengi zaidi. Ulikuwa na mimi hapa nitaga Gido DJ mtoto Morogoro mji kasoro bahari Fernandi aka Call Me Baba, na ni cheki kwa namba za simu 0788441788 au 0750441789. Ni cheki muda wowote wewe kwa biashara yoyote. Kama unahitaji simu na vitu vingine vinavyohusiana na mambo ya simu au ufundi simu, nitwangie katika hiyo namba wewe nikuhudumie. Mimi
Hand of destiny. Aka dị ekpuchi ọnwa. Ọnwụnwa bịagodi, ọnwụnwa ga-anakwa. Ife chi delu n'odego. Aka dị ekpuchi ọnwa. Mancha. Aka dị ekpuchi ọnwa. Hand of destiny, oh. Ife chi delu n'odego. Hand of destiny. Aka dị ekpuchi ọnwa. Aka dị ekpuchi ọnwa. Ife chi delu n'odego. Aka dị ekpuchi ọnwa. Mancha. Ife chi delu n'odego. Ife chi delu n'odego. Aka dị ekpuchi ọnwa. Mancha. Your confidence is your beauty. Ife chi delu n'odego. Aka dị ekpuchi ọnwa. Mancha. Echi dị ime. Ife chi delu n'odego.